Naam, karibu sana kwenye mjadala wa hoja mezani tuweze kuzungumza kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo zipo, lakini pia uendeshaji mzima wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Kumekuwa na taarifa kadha wa kadha kuhusiana na shirika, changamoto mbalimbali ambazo zimekuwepo. Tumeona taarifa kuhusiana na wateja kukaa muda mrefu bila kulipa, changamoto ambazo pia tumeona jitihada zikifanyika kwa ajili ya kuzitatua, lakini pia wateja mbalimbali pia kujimilikisha nyumba. Tumeona majuzi hapa mteja mmoja akifanya jaribio la kuuza nyumba ya shirika na mambo mengine kadha wa kadha. Uendeshaji wa shirika, je, una faida ama ni hasara? Yote hayo na mengine mengi majibu yake tutayapata hapa tukiwa na washiriki kwenye mjadala huu ambao ni maafisa kutoka Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Tuko hapa na Yahya Cherehani, afisa uhusiano na habari NHC. Karibu sana Cherehani.
Asante sana.
Lakini pamoja naye Jackson Maagi, meneja ya usimamizi wa wamiliki operation. Karibu sana.
Asante.
Bila shaka nimetaja sahihi.
Ndio.
Naam. Karibuni sana sana. Lakini kabla ya kujikita kwenye mjadala huu, tujikumbushe moja ya taarifa ambazo zimekuwepo, taarifa iliyoandaliwa na mwenzetu Temaluge Kasuga.
Wakati Shirika la Nyumba la Taifa NHC likisisitiza kwamba nyumba ambazo wamekuwa wakizijenga ni mali ya umma, wapo waliodiliki kuchukua sheria mkononi, baadhi tu ya wapangaji kutaka kuziuza nyumba hizi kinyume cha sheria.
Maafisa wetu wa shirika wa idara ya estate waliweza kufuatilia na kuweza kuweka mtego wakishirikiana na polisi, jeshi la polisi. Wakaja mpaka hapa ambapo mnapaona, wakaweza kuwapigia simu kwa maana kwamba wao ni wanunuzi. Wakafika, mwenye nyumba akafika na dalali akafika, wakazungumza bei ya shilingi milioni 8, lakini wakabageni mpaka ikafika milioni 7. Sasa baada ya kuwa wameshapata taarifa hiyo, na jeshi la polisi lilikuwa limeweka kumbukumbu zake kwa maana kurekodi, wakajitambulisha kwamba ni maafisa wa polisi. Kwa hiyo watu hao wameshakamatwa na jeshi la polisi na wanaendelea kufanyiwa kazi.
Na hapa mpangaji wa nyumba hiyo pamoja na dalali wanaeleza mkasa huo mbele ya vyombo vya habari.
Niseme tu kwamba nilikuwa sijui taratibu vizuri, kwamba kwa maana kuzisoma taratibu, yani sheria za mkataba wa upangaji ninavyosema, ikiwemo mojawapo hii kwamba basi limetokea na nikakiri hili jambo jinsi namna ilivyowekwa. Nilimiliki halali karibu kwa takriban miaka 19, kwa maana kwamba kwa kipindi hiko nilikuwa nikiishi na wazazi wangu, lakini baadaye nikafuata taratibu halali kabisa za kufanya taratibu kutoka kwa wazazi kuja huku.
Hii nyumba nilitumiwa picha na rafiki yangu wa Jogoo. Akaniambia bwana, kuna mtu yuko Shekilango anauza nyumba yake, bei ni hii, kwa hiyo tafuta mteja iweke hewani. Kwa hiyo mimi sikuwa na kujua kwamba labda hizi nyumba hazitakiwi kuuzwa. Hiyo kwa kweli mimi kwangu, ila huwa nikipataga nyumba lazima nihakikishe nimuombe mmiliki document yake, nipitie, nimuombe kitambulisho chake cha uraia, nijue kweli yeye ni mmiliki. Lakini kwa hii wamesema walikuwa wanamjua muhusika. Kwa hiyo mimi nikafanya hivyo, na kweli watu waliitikia wengi na watu wanahitaji na hizi nyumba. Kwa hiyo ilikuwa rahisi tu, nimetangaza usiku, asubuhi akatokea mtu, basi nikamleta hapa.
Shirika hilo limesema linaendelea na kuhakiki wapangaji wake pamoja na kuendelea kuwaondoa wote wanaokiuka taratibu za mikataba ya nyumba hizo walizopanga ili ziendelee kuwanufaisha wenye uhitaji. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, hiyo ni baadhi tu ya taarifa ama mambo ambayo tumekuwa tukiyasikia kuhusiana na nyumba, Shirika la Nyumba la Taifa. Yako mengi mengi, majibu ya maswali yake tutayapata hapa. Na hiki ambacho tumekiona ni kiashiria kwamba kuna vitu vingi sana watu hawavijui kuhusiana na nyumba za NHC na shirika kwa ujumla. Kwa mfano tumeona hapo wanasema sikujua kama sikupaswa kufanya hivi, ama sikujua kama nyumba haziuzi, sikujua. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo watu hawavifahamu. Kabla ya kufafanua hiki ambacho kimetokea, ni muhimu kwa kuanza tulifahamu Shirika la Nyumba la Taifa na namna ambavyo linajiendesha. Karibu sana Cherehani.
Asante sana ndugu mtangazaji. Shirika la Nyumba la Taifa ni shirika linalomilikiwa na serikali kwa 100%.
Ni shirika ambalo lilianza mwaka mmoja tu baada ya uhuru na lilianzishwa na mwasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lengo la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilikuwa ni kuboresha makazi, kwa sababu wakati huo baada ya kupata uhuru kulikuwa na matatizo kadhaa wa kadhaa. Ndio maana mojawapo ya swala lilikuwa limepewa kipaumbele zaidi lilikuwa ni makazi. Kwa hiyo muda mfupi baada ya kuanzishwa liliweza kufanya kazi kubwa sana kati ya mwaka 1962 mpaka 76. Katika kipindi hicho mtakumbuka, kwa upande wenu mnaweza mkapata historia hiyo, lakini katika kipindi hicho ziliweza kujengwa nyumba takriban 14,000. Na hizi nyumba zilijengwa kwa nini? Zilijengwa kwa sababu kulikuwa na ushirikiano mkubwa kati ya serikali pamoja shirika pamoja na wahisani. Asilimia 47 ya pesa zilizokuwa linaendesha shirika pamoja na ujenzi mkubwa ambao unaona leo hii katika Tanzania yote ilikuwa ikitoka katika serikali kwa asilimia 40 na asilimia 47 ilikuwa inatoka kutoka Jamhuri ya Ujerumani. Pesa hizi kwa pamoja ziliweza kufikisha asilimia 87, na shirika lenyewe lilikuwa linawekeza kidogo tu, na ndio maana katika kipindi hicho chote uliweza kukuta shirika la nyumba liliweza kujenga nyumba katika maeneo mengi Tanzania nzima, na unaweza kukumbuka kwa sasa kuna maeneo yanajulikana kama Magomeni Mapipa, kuna maeneo yanajulikana kama Magomeni Makuti. Yale majina hayakuja hivi hivi. Maeneo hayo yalikuwa ni maeneo yenye nyumba dhofu, na maeneo hayo ilibidi yabadilishwe kupitia operesheni Ondoa Makuti. Kwa hiyo operesheni Ondoa Makuti iliyotengenezwa na serikali ya wakati huo iliondoa makuti yote na baadaye zikajengwa nyumba bora, unaweza kuziona sasa hivi Magomeni Makuti. Na Magomeni Mapipa wakati huo vifaa vya ujenzi vilikuwa ni vichache sana, na kwa hiyo walikuwa wakitumia mapipa wanayabonda bonda na kuyanyosha na yanakuwa mabati. Kwa hiyo ilikuwa ndio Magomeni Mapipa unaisikia leo. Sasa kutoka wakati huo mpaka kufikia mwaka 78 hivi kukawa na kupanda na kushuka kwa hali ya uchumi. Kwa hiyo Jamhuri ya Ujerumani ikawa imejitoa, na kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta pia ikawa sasa ile ruzuku iliyokuwa inatolewa kwenye serikali kwa shirika ikawa imepungua. Kwa hiyo shirika likaanza kujiendesha lenyewe. Kwa hiyo limepitia katika hatua kadhaa na mpaka sasa limefikia hatua hii tuliyopo. Lakini kuna sheria kadhaa ambazo zilikuwepo hapo katikati ambazo zimelifanya shirika lifike hapa. Nyuma kwenye mwaka wa 90 Shirika la Nyumba la Taifa liliunganishwa na shirika jingine lililokuwa linaitwa Msajili wa Majumba na kufanya likawa shirika moja. Kwa hiyo ile shirika moja ndio limekuwa Shirika la Nyumba la Taifa. Shirika Msajili wa Majumba lilikuwa na nyumba 26,000 na shirika la nyumba lilikuwa na nyumba kama 14,000 hivi. Kwa hiyo nyumba hizo zikafanya hizi zilivyo sasa. Na ndio maana kuikata short story ni kwamba hizo nyumba ambazo unaziona Tanzania yetu pote ni nyumba za shirika ambazo zimetokana na mashirika haya mawili. Sasa kadri muda ulivyokuwa unakwenda na mpaka ilivyofika mwaka 2005, mpaka kufika mwaka 2005, mwaka 2005 sheria ilibadilishwa ili kulifanya shirika sasa liweze kujiendesha kibiashara.
Ndio.
Na sasa mwaka 2005 ikabadilishwa sheria na kuondoa sheria moja ya zuio la kodi, ambayo sheria ya zuio la kodi hiyo ililifanya shirika sasa kuanza kwenda katika hali ilivyo sasa. Kwa hiyo sasa shirika linajiendesha 100% ni kutokana na mtaji wa serikali, lakini linajiendesha lenyewe kibiashara. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo.
Linajiendesha lenyewe kibiashara. Na sasa hali ikoje? Linajiendesha kwa faida au kwa hasara? Maanake biashara tunategemea tupate faida.
Obviously linajiendesha kwa faida kubwa. Na ndio maana sisi tuko hapa, mishahara yetu inatokana na hela hiyo hiyo. Maendelezo ya miradi yote ambayo unaiona inakwenda sasa katika maeneo yote Tanzania. Sasa hivi tuna wizara 8 tunajenga, ambayo serikali ya Mama Samia, serikali ya awamu ya 6 imeliamini shirika kutokana na uwezo mkubwa wa ukandarasi ambao unafanyika katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wizara 8 hizo unaweza kuona, ndugu mtangazaji, thamani Ya hizo wizara 8 gharama ya ujenzi ni bilioni 106 hivi. Sasa sio ndogo. Kama tungekuwa tunafanya jambo ambalo ni la hasara, shirika lisingeweza kutuamini.
Kwa mfano wa kitakwimu, hebu tupe mfano tu wa faida ambazo mmezitengeneza hivi karibuni.
Faida ambazo tumeweza kuzitengeneza hivi karibuni ni mojawapo tuseme ni ujenzi ambao unafanyika kwenye maeneo mbalimbali ya kimkakati. Sijui kama nitakuwa nimejibu swali lako vizuri. Tumejenga kwa mfano machinjio ya hapa Vingunguti. Tumejenga hospitali ya kule Kwangwa ambayo iko Musoma. Tumeshiriki katika ujenzi ya kanda ya Mtwara ambayo iko kule Mtwara.
Nazungumzia faida ambayo imeitengeneza kwenye biashara, labda
Labda kwa kuongezea tu kwenye hilo, kwenye faida. Kwanza, shirika la nyumba linatoa faida kwa sababu linapata faida kwa sababu utaona hata kwenye gawio na bado linatoa gawio kwa serikali ambayo ni sehemu ya faida ambayo tunaizalisha. Lakini pia tunarudi kwa jamii. Utaona sehemu mbalimbali ile tunachokizalisha pia kinarudi kwenye jamii. Unaona miradi mbalimbali tunaifadhili, tunatoa misaada mashuleni, tunatoa sementi, tunatoa mabati kwenye mambo ya kijamii. Hii yote ni sehemu ya faida ambayo tunaizalisha ndani ya shirika la nyumba.
Na kwa mfano sasa kiasi gani ambacho mmekizalisha? Kwa mfano tu labda kwa miezi kadhaa iliyopita ama hata mwezi mmoja tu uliopita.
Ni vigumu kwa sababu hili linahitaji takwimu kwamba ni kiasi gani tumekizalisha, lakini kwa kiuhalisia ni kwamba linajiendesha kifaida, kwa faida kwa sababu kwanza kwenye kodi tunazalisha, kwenye miradi hiyo ambayo yote tunaijenga, tuna miradi ya ukandarasi kama ulivyosema, tuna miradi mingine ambayo sisi ni washauri pia tunazalisha. Kwa hiyo kwa sababu ni swala ambalo linahitaji takwimu, hatuna takwimu sahihi ambayo tunaweza tukasema kwamba faida ambayo tumeitengeneza ni shilingi kadhaa kwa kipindi hiki, lakini kiuhalisia ni kwamba ni shirika la umma linalojiendesha kwa faida na ambalo sasa limehimili toka mwaka 62 mpaka leo lipo linaendelea kuzalisha faida na linatoa gawio kwa serikali. Hatujawahi kuacha kutoa gawio kwa serikali.
Baadhi ya watu hawafahamu namna ama mchakato wa kuwapata wapangaji katika nyumba za shirika la NHC. Mchakato unafanyika vipi na pengine vigezo vya mwananchi kuweza kuishi katika nyumba za shirika ni vipi?
Kwanza, kigezo cha mwananchi kuweza kuishi kwenye nyumba ni uwezo wa mwananchi yeyote anaweza kulipa kodi, kwa sababu kama mwenzangu alivyogusia, shirika la nyumba linajiendesha kwa faida kwa sasa na kwa biashara kwa sasa. Kwa maana yake tunamtarajia mwananchi anayeomba ni yule ambaye anaweza kulipa kodi, lakini tuna vigezo maalum ambavyo tumeviweka kama taasisi. Kuna fomu maalum ambayo ya kuomba nyumba, maombi ya nyumba ambayo unaijaza. Ile fomu ndio inaeleza vigezo vyote, inaeleza uwezo wako, inaeleza aina ya nyumba unayoitaka, unataka kukaa maeneo gani. Sasa kwa kadri ulivyokuwa umejieleza, pia inaonyesha paka hata uwezo wako mwenyewe kwamba mimi na uwezo wa kulipa kodi, nyumba nitakayoipata isizidi labda shilingi 5,000. Kwa hiyo ni mfano tu kwamba utakuwa umejaza pale, tunaangalia na uwezo wako pia, na utaonyesha kwamba mimi 5,000 naweza nikalipa kwa mfumo gani. Sasa kwa fomu ile na kwa aina ya nyumba inayopatikana, ikipatikana nyumba ambayo inaendana na vitu ambavyo unavihitaji wewe, kwa sababu tunasema tunaenda kulingana na ladha unayoitaka wewe, ndio utaalikwa kwamba njoo uangalie hii nyumba itakufaa. Kama inakufaa, ndo tunaenda sasa kwenye taratibu nyingine za upangishaji.
5,000 ilikuwa mfano bila shaka.
Ilikuwa ni mfano.
Mfano
Cherehani, nimeona una jambo la kuongezea.
nilikuwa naongeza tu kwamba Mtanzania yeyote ana sifa ya kupanga nyumba hizi. Yaani tusifikiri tu kwamba labda kuna Watanzania wa aina fulani ambao wanatakiwa wapange hizo nyumba, lakini ni Mtanzania kama alivyosema meneja hapa, mwenye uwezo wa kulipa. Ni hicho tu nilikuwa naongezea.
Na mpaka sasa ni Watanzania wangapi wamenufaika ama wamepata makazi kupitia nyumba za shirika la taifa
Tuna nyumba za kupangisha takriban 17,000 nchi nzima.
nchi nzima?
Kwa hiyo wote hapo ni wapangaji wetu nchi nzima. Wengine nyumba za malazi, wengine nyumba za biashara. Kwa hiyo Ni Watanzania wengi wamenufaika kwa kadiri ya nyumba tulizokuwa nazo.
Mpangaji anatakiwa kuishi baada ya muda gani, ama kuna muda wowote ambao umetengwa kwa ajili ya mpangaji kuweza kuishi?
Mkataba wetu uko bayana. Mpangaji anapokuwa mpangaji wetu yoyote yule anapewa mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo mkataba alio nao ni wa miaka 3. Lakini unaweza ukauisha ule mkataba kama huyu mpangaji uliyekuwa naye analipa kodi, hajavunja masharti yoyote alipo kwenye ule mkataba. Lakini kama amevunja masharti, maana yake upangaji wake unakoma baada ya miaka hiyo 3 kimkataba.
Vipi kuhusiana na utaratibu wa wasema kama kurenew, anafuata taratibu zile zile ama kuna mchakato mwingine wa kufanya hivyo?
Taratibu ni zile zile za kuomba, kwa sababu lazima sasa, kwa sababu alishakuwa mpangaji, atakuja kwamba mkataba wangu unaisha, na sisi tunamwarifu kwamba mkataba wako unafika kikomo kipindi fulani. Kwa hiyo akiwa na nia ya kuendelea kuwa mpangaji, atakuja katika ofisi zetu, atasema naomba kuendelea, na atapewa masharti yanayokuwepo kwa kipindi hicho, kwa sababu masharti ya upangaji yanabadilika kuendana na muda na mazingira yenyewe kwa kadiri tunavyokuwa yanabadilika pia.
Huo ni kwa upande wa kupanga nyumba kwa mpangaji. Vipi, mna huduma zozote katika huduma ambazo mnatoa za nyumba kwa ajili ya shirika la NHC kwa mtu kumiliki pengine sehemu ya umiliki wa nyumba hizi, ama utaratibu huo upo kwa namna yote?
Kumiliki kwa nyumba hizi ni kwa maana ya kujimilikisha yeye kununua.
Kwa maana ya kununua,
Kwa nyumba hizi ambazo ni za kupangisha, ni nyumba za kupanga, kwa maana mtu anakuja naomba kama mpangaji. Lakini nadhani umesikia mwenzangu anaeleza tuna nyumba nyingi, kwa tumejenga nyumba nyingi ambazo mtu anaweza akaja akanunua. Kwa mfano tu kwa hapa Dar es Salaam kuna nyumba tulikuwa nazo Mwongozo, tuna nyumba zilikuwa nazo Kibada, zile tunazozijenga mpya kwa ajili ya kuuza, hizo ndo anaweza kujimilikisha.
Kuuza.
Lakini hizi zilizokuwepo tayari ni asset ya shirika, kwa maana ni mali ya shirika, ni mali ya umma ambayo ni ya kupangisha na ambayo pia ndio inatupa uwezo mwingine wa kufanya tuweze kufanya miradi mingine, kwa sababu inakuwa ni vigezo, naweza nikasema ni dhamana ya kupata hata mtaji au mikopo kwa ajili ya kujenga hizo nyumba nyingine.
Au mtaji.
Kwa hiyo sio rahisi mtu kubadilisha upangaji akajimilikisha zile nyumba.
Sawa sawa. Tuangalie sasa kwa mfano wa taarifa ile ambayo tumeiona ya mwananchi ambaye alikuwa anajaribu kuuza nyumba ya NHC tena milioni 8, na yeye anasema amekuwepo kwenye hiyo nyumba kwa muda mrefu na yeye maanake ni kwamba alikuwa anajua kwamba ni ya kwake, ajue kama ni nyumba ya shirika na ambayo haitakiwi kuuzwa. Kadhalika pia na hata dalali aliyempeleka pale alikuwa hafahamu. Watu ambao wanaishi kwenye hizi nyumba, mnakuwa na utaratibu gani wa kuwafahamu na wao kuwafahamu na wao kufahamu kwamba wanaishi katika nyumba za shirika, kwenye nyumba za shirika, ikiwa inatokea hali kama hii, mtu kufikia hatua ya kujimilikisha nyumba ya shirika akidhani ni ya kwake?
Tuna utaratibu ulio bayana, kwa sababu kama taasisi sisi tuna utaratibu wetu wa kuhakiki wapangaji wetu wa mara kwa mara. Ukiacha tu kuhakiki kwamba tunaenda kuangalia humu ndiye anayekaa humu ni ndio yule tumepangisha, lakini tuna utaratibu wa kuzitembelea mara kwa mara na kuzungumza na wale wapangaji. Sasa kwa njia hiyo ndio watu tunabaini aliyokuwemo sio niliyekuwa nimempangisha nyumba. Kwa hiyo kama nikisha baini huyo sio mpangaji wangu, maanake ndo hatua nyingine tunazichukua. Lakini kwa hali ya kawaida tuna utaratibu wa kawaida kabisa ambao tunapita. Na kila mwezi tumejipangia utaratibu. Kila afisa miliki ana namna ambavyo anawatembelea wapangaji. Kwa hiyo tuna utaratibu wa kukagua nyumba zetu. Na ndio maana hata kwenye taarifa tuliyoiona hapa imeeleza wazi kabisa kwamba waliobaini hili tukio ni maafisa wa wamiliki, kwa maana ni estate officers waliokuwa wanatembelea zile nyumba ndo wakabaini kwamba kuna hali hii. Kwa hiyo hiyo ni kiashiria tosha kwamba shirika la nyumba lina utaratibu maalum wa kukagua na kuhakiki wapangaji wake.
Lakini huyu anasema amekaa kwenye hiyo nyumba zaidi ya miaka 10.
19.
Miaka 19.
Ni dhahiri kama nilivyosema kwamba kama wewe ni mpangaji unatimiza masharti yako, hatuna sababu ya kukutoa kama unatimiza masharti yako, kwa sababu lengo ulipe kodi au uishi kwa kufuata taratibu. Sasa huyu ambaye alikuwa aishi kwa kufuata taratibu, ndiyo maana umeona haya yote yamemkumba.
Na ndio maana ulisikia pia kwamba kuna zaidi ya watu 30 pia wapangaji 30 waliokuwa wanafuata mfumo huo tumeshawaondoa, tumeshawanyang'anya zile nyumba na tayari tumeshazipangisha kwa watu wengine ambao tunaona wana nia ya kupanga dhahiri kuliko kujinufaisha wewe kwa kupangisha kwa watu wengine.
Ndio. Lakini huyu anasema aliachiwa na ndugu yake. Alivyoulizwa kwa nini amefanya hivi, anasema aliachiwa na ndugu yake, kwa hiyo hakujua kama hii nyumba ni ya shirika na hapaswi kuiuza. Hilo wanalizungumziaje? Maanake inaonekana kama imechukua muda mrefu sana, yeye amekaa pale na pengine watu wanatafsiri kwamba labda alikuwa hafuatiliwi, ndio maana akaona hii nyumba sasa ni ya kwangu, na ndio maana hata akafikia uamuzi wa kutaka kuiuza.
Mimi nadhani ni watu hawasomi mikataba. Mkataba unao. Kwa sababu hawezi kusema ni nyumba ya kwake, kwa sababu si analipa kodi. Nyumba ya kwako unaweza ukalipa kodi na kila mwezi unalipa. Kwa hiyo niseme tu kwamba ambacho naliona tatizo kwa wapangaji wetu wengi hawasomi ile mikataba na kuifahamu. Anapewa tu, anaweka, baada ya kusaini anapeleka kwa mwanasheria, inasainiwa, anaiweka kwenye sanduku. Lakini ukifuatilia na ukawa unasoma ule mkataba kila siku, una sababu ya kusema ulikuwa hujui kama huwezi kuuza nyumba, kuuza upangaji, kwa sababu unaeleza kabisa kwamba hii nyumba huwezi kubadilisha upangaji ukampa kwa mtu mwingine. Lazima ufuate masharti kwamba ukishindwa lazima urejeshe ile nyumba kwa shirika la nyumba na kama unaondoka. Kwa hiyo mkataba wetu uko bayana. Sasa yeye anasemaje alikuwa jui, siwezi kumsemea mtu, lakini ninasemea taratibu kwamba kwa taratibu zetu kama mpangaji ana mkataba, sisi tunaamini kwamba anafahamu. Hata huyu alikuwa anafahamu, ndio maana alikuwa analipa kodi. Hawezi kusema ni nyumba ni ya kwake.
Cherian, wewe ni afisa uhusiano, unatengeneza image ama picha ya shirika kwa jamii, na wengi watakubaliana na mimi kwamba tafsiri ya baadhi ya watu kwa shirika ni kwamba kuna vitu ambavyo vimeachwa kiholela, hasa usimamizi, yani nyumba za shirika zimeachwa kiholela.
Ndio.
Ndio maana kwanza watu wengi wanakaa muda mrefu bila kulipa, wanalimbikiza kodi. Lakini pia hata ukiangalia miundombinu pia nyumba hizi nyingi sio mizuri. Lakini tumeona pia visa kama hivi ambavyo vinatokea. Una lipi la kusema kuweza kuwaaminisha watu ambao wanaamini hivi ambavyo wanaviamini kwamba sio sahihi?
Kwanza naweza kuwaambia Watanzania wenye fikra za namna hiyo kwamba Shirika la Nyumba la Taifa haliendeshwi kwa taratibu kiholela. Shirika la Nyumba la Taifa lina taratibu zake, na ndio maana hata yule mpangaji alihusika katika lile tukio anasema, ukimfuatilia vizuri, anasema mimi nilikuwa sijui, nimekaa miaka 19, lakini mwishoni kabisa anasema nimefanya kosa. Sasa ile kosa alitambuaje kama hakuwa anajua kitu anachokifanya? Kwa hiyo kiuhakika Shirika la Nyumba la Taifa image yake ni nzuri, lakini inaharibiwa na Watanzania wachache. Shirika la Nyumba la Taifa kwanza huwa lina utaratibu wake wa kufanya matengenezo ya nyumba zake, na ndugu mtangazaji, naweza nikakwambia kwa sasa hivi ukienda katika baadhi ya maeneo kama Keko na hata kule Upanga, kuna kampeni kubwa sana ya kufanya matengenezo kama ulivyozungumzia hapa, ulivyogusia kwamba miundombinu yake ina mashaka mashaka. Hilo sasa hivi linakwenda kwisha, kwa sababu zamani huko nyuma tulikuwa kutokana na upungufu wa uwezo wa kuweza kufanya kazi kubwa sana ya ukarabati, tulikuwa tunaweza tukapaka rangi kwenye kuta labda na kufanya ukarabati mwingine mdogo mdogo wa kurekebisha umeme na vitu vingine. Lakini sasa hivi kwa mfano kwa mwaka huu peke yake imetengwa bilioni 8 ambayo itafanya ukarabati mkubwa, na ukarabati mkubwa unaweza kuonekana katika maeneo hayo ya Keko ambayo yameshaanza zinaondolewa madirisha, yanaondolewa mapaa, sanitaries za ndani pamoja na floor zinabadilishwa. Kwa hiyo muda sio mrefu, ndugu mtangazaji, image ambayo inaharibiwa na wachache utakuja kuiona sasa nyumba hizi ambazo ziko Tanzania nzima kwenye maeneo ya miji zinabadilisha sura, kwa sababu ikishabadilika nyumba za National Housing katika miji na miji inabadilika. Na ndio maana kuna maeneo, ndugu mtangazaji, kama unaweza kuenda katika kila mkoa, kuna maeneo yanaitwa national. Sasa hayo national yatakuja kuwa na sura ambayo sisi pamoja na Watanzania wanataka kuiona.
Ndio.
Na
Naam.
Labda kwa kuongezea katika hili, mimi niseme kwanza, niseme Zamani ulikuwa unaweza ukasema majengo ya shirika la nyumba ni kama yametelekezwa. Lakini leo hii hata ukipita katika miji yote, kaangalie tu, hata kwa ukarabati ule mdogo mdogo tuliokuwa tunafanya, kaangalie, ukikuta jengo liko chafu, hilo sio la shirika la nyumba. Ukikuta jengo lina miundombinu ambayo imeharibika kabisa, hiyo sio la shirika la nyumba. Kwa hiyo tuna mipango mahususi wa kukarabati nyumba, na mpaka sasa tumejielekeza ndani ya miaka 5 tuwe tumemaliza nyumba zetu zote. Hatuwezi kuzifanya kwa mwaka wote mmoja tukawa tumezimaliza, kwa sababu tunaenda hatua kwa hatua na kuna mambo mengine yanaendelea ndani ya shirika.
Naam, shukrani sana. Nikukumbushe mtazamaji kwamba unaweza pia ukawa sehemu ya mjadala huu kama una swali ama maoni kwa shirika. Karibu sana. Tumia namba yetu ya simu ile ile ambayo tumekuwa tukiitumia ya 0763809770. Uliza swali na wako hapa maafisa hawa wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Yuko Yahaya Charani ambaye ni afisa uhusiano na habari, lakini pia Jackson Maagi, meneja ya usimamizi wa miliki operesheni. Kama una swali lolote ama wewe unaishi katika moja ya nyumba za shirika ama mtu wako wa karibu, ama kuna kitu ambacho unakifahamu kuhusiana na shirika, kuna kitu ambacho ukifahamu, kuna kitu ambacho uelewi, kuna kitu ambacho una wasiwasi, ungependa kupata ufafanuzi, karibu sana uweze kuwa sehemu ya mjadala huu. Lakini pia kama utashindwa kutupigia, unaweza ukatuma ujumbe wako kupitia namba hiyo kwa njia ya WhatsApp, nami nitaweza kuuliza hapa maswali ambayo utayatuma, tutauliza kwa niaba yako.
Moja kati ya vitu ambavyo mligusia ni changamoto ya watu kutolipa kwa muda mrefu. Hii mnashughulika nayo vipi na pengine kwenu inawaathiri vipi kama shirika?
Kwanza niseme tuna utaratibu maalum. Kwanza huwa tunawatembelea wapangaji, ikiwa ni pamoja na kuandikia message kwa maana ya ujumbe, kuwakumbusha kulipa. Lakini kwa mujibu wa taratibu ambazo tunazo ndani ya shirika zinazotuongoza kwa sheria ambazo mwenzangu amezigusia, asipolipa mpangaji, kama nimeshamtembelea na hajalipa, maana yake napaswa nimpe notice isiyopungua ya siku 30.
Na hiyo ni baada ya kutokulipa kwa muda gani?
Baada ya kutokulipa, tunachoamini ni kwamba sisi baada ya mwezi mmoja anapokuwa amelaza, kwa sababu kodi ya shirika la nyumba inalipwa kwa kila mwezi.
Mwezi
Kwa hiyo kama hujalipa leo hii Februari, maana yake mpaka inafika Machi napaswa nikupe notice ya siku 30. Na pia hiyo ni kusudio la kuvunja mkataba kama hujalipa. Lakini unaposhindwa kulipa ndani ya siku hizo 30, hapo sasa kwa mujibu wa sheria zile ambayo mwenzangu amezigusia, niseme sheria ya ile Miscellaneous Act, marekebisho ya sheria mwaka 2005, tunapaswa sasa tumteue dalali wa mahakama ambaye anatambuliwa na mahakama, amesajiliwa na mahakama au baraza la nyumba. Huyu atampa notice isiyopungua siku 14. Baada ya hapo akishindwa kutekeleza au akishindwa kulipa, ndipo atakapotolewa na nyumba hiyo itarudishwa kwa shirika la nyumba tayari kwa kupangishwa kwa watu wengine ambao wanaweza wa kulipia kodi.
Sheria zinasema hivi vipi, mmekuwa mkilitekeleza na ni kwa kiasi gani?
Tunatekeleza. Tunatekeleza na watu kuna tuseme wapangaji pia wanatekeleza, kwa sababu wengine ukiwapa notice wanalipa. Lakini pia akishindwa kulipa kodi tunamuondoa. Lakini kuna mtu mwingine pia, kwa sababu anaweza akakuomba kwamba naomba nilipe ndani ya muda fulani, kwa mnawekeana pia makubaliano, kwa sababu kusudio lako sio tu kuondoa watu, ni kusudio ile hela ilipwe. Kwa hiyo kuna muda tunaingia makubaliano maalum ya muda wa kulipa kodi.
Sawa sawa. Tumeona katika hilo hilo la watu kukaa muda mrefu bila kulipa kodi, mmezindua teknolojia ya vitasa ambavyo vinajilock pale ambapo kodi ya vitasa janja pale ambapo kodi ya mtu inakuwa imeisha.
vitasa janja.
Kabla ya kuizungumzia hiyo teknolojia na kujua lini inaanza, ningependa kwanza kujua kama shirika mmewahi kufanya tathmini ya ni hasara kiasi gani ambayo inatengenezwa na watu kukaa muda mrefu ama watu kulimbikiza madeni, na kama mmewahi kuifanya, unaweza ukatuambia mmegundua nini? Mmegundua shirika linapata hasara kiasi gani ama linapata mzigo kiasi gani kutokana na watu wengi ama hao watu ambao wanakaa muda mrefu bila kulipa kodi?
Kwanza kabla ya kuendelea na hilo ambayo atalijibu bosi wangu hapa, ni kwamba Yani wapangaji wengi wa Shirika la Nyumba la Taifa wako willing kulipa. Na ndio maana unaweza ukakuta kama ulivyosema ndugu mtangazaji, amekaa miaka 19. Kukaa miaka 19 sio kwamba alikuwa anakaa kwa kulimbikiza. Huyu mtu alikuwa analipa. Na miongoni mwa wateja wazuri sana ni wa Shirika la Nyumba la Taifa, na wengi ni hawa walioko mjini. Yani hawapitishi mwezi wanakuwa wameshalipa. Sasa wale ambao ni wakorofi wachache ndio manager anaweza kuzungumzia hapa
Nilikuwa nimeuliza hapo kwamba shirika limewahi kufanya tathmini ama assessment kwamba hivi sisi shirika ni hasara kiasi gani tunaipata kwa watu kutolipa kodi kwa wakati.
hasara
Swali lako naweza mimi nilisemee kwa namna hii. Kwanza kama shirika tunatambua kabisa kwamba mpaka leo tunawadai wapangaji kiasi gani, ambayo tunaiona kabisa kwamba hiyo hela, kwa mfano leo hii nikisema kuna wapangaji ambao takriban bilioni 20 tunazidai kwa wapangaji.
Kwa wapangaji.
Kwa hiyo hela tu kwetu sisi tukiipata inatosha kwenda kujenga mradi mwingine kama ule unaosikia wa Iyumbu. Tunaweza tukapiga Iyumbu nyingine sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya hela nyingine ambayo tunaikosa
nyumba 400.
Ndio.
kwa ajili ya kufanya miradi, kutekeleza majukumu mengine na kujenga nyumba nyingine kwa ajili ya Watanzania wengine. Kwa hiyo nadhani naweza nikalizimia katika mazingira hayo.
Ndio.
Kwa sababu nyingine inahitaji takwimu. Sasa takwimu lazima uwe na data halisia hapa, kwa maana asilimia ngapi ngapi.
Ehe. Sawa sawa. Ndio.
Sawa.
Tuzungumzie miradi hii ambayo mnaiendesha na nyingine ambayo pia iko mbioni kujengwa. Unaweza ukatugusia ni miradi ipi, lakini natamani pia kujua utaratibu ambao mnautumia kupata watu wa kufanya kazi kwenye ujenzi, kwa mfano mafundi, mtu ambaye labda pengine yuko huko anatamani kupata kazi kama hizi ambazo zinajitokeza, anapaswa afanye nini ama awe na vigezo gani ili aweze kunufaika, kwa sababu inakuwa ni fursa pia ya ajira kwa Watanzania. Karibu.
Tukizungumzia miradi, miradi ni mingi kwa kweli, tukianza kuzungumzia hapa tunaweza tukakesha, lakini nizungumzie kwa muhtasari tu.
Kwa muhtasari.
Kwa muhtasari ni kwamba Shirika la Nyumba limekuwa likiendelea na ujenzi katika mikoa almost yote kasoro mikoa miwili ambayo ni Kilimanjaro pamoja na Simiyu. Ndio hapo hakuna miradi ambayo ilikuwa inajengwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Lakini kwa sasa baada
Kabla hujaendelea, kuna sababu yoyote kwa hiyo mikoa miwili ama ni kwamba muda wake tu haujafika?
hakuna sasa muda wake haujafika, inaendelea na itawafikia. Na kwa sasa baada ya serikali kuhamishia makao makuu Dodoma, Shirika la Nyumba la Taifa limeungana na serikali kwa sababu yeye ni mtoto wa serikali, limeanza ujenzi na unakamilika muda sio mrefu wa nyumba 400 ambazo 300 zipo sehemu moja inaitwa Iyumbu, ambayo ni mita chache kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, na hizo nyumba 300 zote zitauzwa.
Ndio.
Ni nyumba ambazo zina ukubwa tofauti tofauti, kuna za vyumba viwili na zingine za vyumba vitatu, na nyumba hizi ni za kisasa kabisa zenye maeneo makubwa, tofauti na nyumba ambazo tulikuwa tunajenga wakati mwingine. Zinaanza na square mita 600 na zinakwenda mpaka 1200. Utaona hapa kwetu Dar es Salaam, eneo ambalo ni labda kwa Sinza hivi ni square mita 300. Sasa inaloanza pale ndani Iyumbu ni square mita 600. Na kuna nyumba zingine ambazo ziko pale Chamwino ambazo nazo ni 100.
Kabla hujaendelea shikilia hapo hapo, kuna simu naiona hapa muda kidogo.
Naam.
Halo, habari za muda huu?
Safi, habari yako?
Nzuri tu, karibu sana. Tuambie unaitwa nani, uko wapi na karibu kwa mchango wako ama swali.
Ya, naitwa Festus, natokea Kigamboni, Dar es Salaam.
Karibu sana Festus.
Asante. Swali langu ni kwamba je, baadhi ya maeneo ambapo tunaona jamii moja ya watu wamepanga, je, ni special kwa ajili ya jamii hiyo ya watu au ni kwa ajili ya Watanzania wote? Kwa mfano ukiangalia City Center Dar es Salaam, kuna jamii moja tu ya watu ambao wanaishi au jamii mbili. Je, ni special kwa ajili ya jamii hizo au ni kwa ajili ya Watanzania wote?
Jamii moja ama jamii mbili unamaanisha nini? Jamii zipi hizo kwa mfano?
Namaanisha ethnic groups, unaweza kuta ni one or two.
Aha.
Nadhani mmenielewa.
Umeelewa?
Je, ni special kwa ajili ya jamii hizo au ni kwa ajili ya jamii zote za Kitanzania?
Sawa. Umeeleweka. Umeeleweka. Asante sana na utapata majibu pia ya swali lako. Labda pengine tulijibu ili kabla hujasahau, afu uendelee pale ulipokuwa unazungumzia.
Tulijibu. Naweza kusema haiko special kwa ajili ya watu fulani. Nyumba hizi ambazo ziko City Center ni za Watanzania wote. Kinachoweza kutokea na ambacho kinamtatiza ndugu mtazamaji ni kwamba hili shirika ni historical, ni la kihistoria. Ni shirika ambalo limerithi nyumba ambazo zilikuwa zimetoka kwenye shirika jingine la msajili wa majumba. Kwenye mwaka kuanzia 62 katikati hapo na 67, kuna wakati kuna nyumba serikali ilizichukua kwa ajili ya kuweza kuboresha makazi ya Watanzania wote. Kwa hiyo hao unawaona wengi wao ambao wako kwenye nyumba hizo walikuwa wamiliki wa nyumba zile, kwa hiyo baadaye wakabaki kuwa wapangaji. Kwa hiyo hicho ndio naweza kusema. Nyumba hizo ni nyumba za Watanzania wote, sio kwa ajili ya jamii fulani. Meneja anaweza akaongezea hapo.
Ndio.
Lakini kwa kuongezea pia anaposema kwa mfano mjini kati, sisi kwanza nyumba zetu zote ziko mjini kati, iwe ni Msoma iwe ni wapi, zote ziko mjini katikati nyumba. Kwa hata hapa Dar es Salaam au eneo la Upanga anapokaa kuna watu wa kila aina, wa jamii zote, Waswahili, Wahindi, Waarabu, Wasomali ambao ni wenye asili ya Kitanzania wanakaa. Kwa hatuna nyumba na hatuna sera ya kwamba sisi tunampangisha mtu wa jamii fulani. Sisi ni mwanzoni, nadhani wakati tunaanza kueleza hapa tusema mtu yeyote anayestahili kuwa mpangaji wetu ni yule mwananchi mwenye uwezo wa kulipa kodi. Sasa kama alivyosema mwenzangu, hawa ambao wanasema wa jamii tofauti tofauti, zile nyumba zilipotaifishwa waliwakuta ndani. Kwa sababu kwanza nyumba zile zimetaifishwa zikawekwa chini ya serikali, ambayo baadaye zimewekwa chini ya shirika la nyumba kwa sheria namba 2 ya mwaka 1990.
Ndio.
Sasa hawa wote walikuwepo, lakini kama tulivyosema tunatoa mikataba ya miaka mitatu mitatu. Mwanzoni hapa shirika limepiga hatua kidogo. Mwanzoni hawa watu walikuwa na mikataba ambayo ni perpetual, kwa maana kwamba haikuwa na kikomo. Ikaja baadaye ikabadilika ikawa miaka 5. Baadaye shirika likaona hii ni muda mrefu sana na serikali iona hivyo, ikabadilishwa ikawa na miaka 3. Kwa hiyo watu wengi walikuwepo, lakini pia wanaondoka na tumeshuhudia pia Wahindi wanaondoka, Waarabu wanaondoka, wanaingia Waswahili wa kama mimi katika hizo nyumba.
Naam. Charani, endelea pale ulipokuwa unazungumzia miradi.
Na kukazia kwa yote, wote wale ni Watanzania.
Wote ni Watanzania.
Wote ni Watanzania.
Sawa sawa.
Lakini tukiendelea na masuala ya miradi ambayo inaendelea pale Dodoma, tulianza na nyumba zile 300 na nyumba nyingine 100 ambazo ziko Chamwino, ambazo zinajengwa kwa awamu.
Miradi.
Awamu hii ni nyumba 400, awamu inayofuata ni nyumba 375 na inayofuatia ni ya 225 hivi, ambazo zitakamilisha nyumba zote kufikia nyumba 1000. Tukitimiza lengo hilo ndani ya miaka mitatu hii, tutakuwa tumewapunguzia kero ya makazi wa Tanzania ambao wako Dodoma na wale wanaohamia. Sasa tukiacha Dodoma, tuna miradi mingine ambayo inaendelea maeneo mengine ambayo tutazungumzia kwa kiufupi. Dar es Salaam hapa tuna miradi mikubwa ambayo ni minne ambayo tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan katika kipindi hiki ametupa kiasi cha shilingi bilioni 44 ambazo hizi zitakwamua hiyo miradi ya Morocco Square ambayo uko hapo Morocco, na mwingine iko 7-Eleven iko Kawe, na mwingine GPR iko pale Kawe chini, na ploti 300 ambayo iko kwenye barabara hii maarufu ya Morocco Mwenge.
Ali Hassan Mwinyi.
Watanzania ambao tunasema Ali Hassan Mwinyi, Watanzania wengine wachache wameweza kuita Manhattan ya Tanzania, ambao wanaifananisha na New York. Na kweli ukiangalia ule mtaa unavyoelekea utaona kama Manhattan imeanza kujionyesha kwenye
Ndio.
Mhm.
na mwanzilishi wa hilo ni rais aliyepita.
Ndio.
Alikuwa anasema ana ndoto ya kwamba huu mtaa uwe
Ndio.
Mhm.
sasa ufanane na mitaa mingine inayofanana huko duniani.
Mhm.
Mnawapataje vijana wa kufanya kazi kwenye ujenzi kwenye hii miradi?
Vijana kuwapata kwenye mikoa, kwa mfano Dodoma, inapotokea tunakwenda kwenye project hizo, ni inatangazwa kazi ambazo zinatakiwa kwa labda kama ni mafundi waashi, ni wapaka rangi, ni wajenzi hao wanaitwa masonry. Inatangazwa na wale vijana huja katika maeneo hayo, Na wale vijana ambao wanapata sifa na wanaonekana wana uwezo mkubwa huwa wanapata kazi. Na kwa asilimia kubwa, kwa mfano kama tunazungumzia mradi wa Iyumbu wa Dodoma pamoja na Chamwino, wafanyakazi wengi ambao wamekuwa wakifanya kazi pale ni wa pale pale Dodoma, na wengi wafanyakazi wale ni wanawake. Utaona asilimia zaidi ya 60 ni ya wanawake. Na hata kuna mradi mmoja ambao ni wa Chamwino, injinia wake ni mwanamke. Kwa hiyo anawasimamia wanawake wenzake. Utaona kwa kiasi gani kuna mabadiliko makubwa yametokea, ambayo zamani kazi hizi ngumu ngumu za kubeba zege, za kushika chepe, za kupiga nyundo zilikuwa zinaonekana ni za vijana wa kiume tu, lakini sasa hivi kuna kina mama wanafanya kazi hiyo. Na tukienda pale Dodoma, mimi na wewe mtangazaji, ukawakuta wale wanaofanya kazi pale, watakuambia ni wa Dodoma.
Tutarajie pengine baada ya muda gani miradi hii ambayo mmepanga kukamilika, na pale ambapo itakamilika ni ongezeko kiasi gani mtaenda kuongeza kuwahudumia wananchi?
Nilijibu hivi kwa Dodoma tumeongeza nyumba 400 sasa hivi zinakamilika ndani ya miezi miwili hii. Hawa wakihamia, wakishahamia kwenye hizi nyumba, wale wa kupangisha, wale wa kupanga na wale wa kununua, kutakuwa tumepunguza tatizo la makazi. Lakini baada ya kutoka hapo sasa tutaanza kwenda kwenye mikoa mingine zaidi. Kwa maana hiyo tutakuwa tumeongeza makazi bora kwa wananchi. Asikwambie mtu, sisi wa Tanzania, mimi na nyie, unaweza ukamuona mtu amevaa suti nzuri, amevaa kiatu kinang'aa, lakini akikuonyesha anapotoka unaweza ukashangaa. Hiyo ni kuonyesha kwamba yani kuna shida ya makazi, na hii shida ya makazi inahitaji sio jitihada za Shirika la Nyumba la Taifa tu, lakini labda tuna na wadau wengine ili kuweza kuendeleza kujenga nyumba hizi ambazo ni zimekaa kwenye maeneo yaliyopangwa, maeneo bora na maeneo yenye heshima, ambayo ni ndoto ya Mwalimu Nyerere aliyekuwa amekuta ama maeneo ya Magomeni, maeneo mengine ambayo yalikuwa yamejengwa katika squatter na akayabadilisha yakawa maeneo yanayokalika. Hivi leo ukipita Magomeni unasema yes, hapa kuna watu walifanya kazi. Kwa hiyo na sisi tunataka tuache legacy. Iyumbu ukipita kama unaenda UDOM, utaona kuna watu wamefanya kazi, na serikali hiyo iliyofanya kazi, serikali ya Mama Samia, serikali ya JPM iliyopita na serikali zingine zote zimechukua kwa kipande chake. Naam, kwa hiyo naweza nikasema hivyo.
Naam.
Yeah.
Sawa sawa. Miradi ni mingi, lakini uzuri pia umeelezea hapo namna ambavyo Watanzania wamekuwa wakinufaika na hiyo miradi. Umeeleza miradi ambayo inatekelezwa, lakini yote haya natamani kujua na utukumbushe pia Watanzania kwamba taasisi inaongozwa na maono gani? Shauku ya taasisi, shauku ya shirika ni kuwa na shirika la nyumba la namna gani miaka kadhaa ijayo, pamoja na changamoto zote hizi ambazo tumeziona na ahadi ambazo umezitoa na mipango ambayo umeieleza. Karibu.
Asante. Maono ya Shirika la Nyumba la Taifa ni hayana tofauti na maono yaliyokuwa ya Baba wa Taifa. Ni kufanya Watanzania wawe na makazi bora. Na makazi bora ni makazi yenye heshima, makazi ambayo yanamfanya utu wa binadamu uwe katika kipaumbele. Kwa hiyo kwa kufanya hilo kuna strategic plan au mpango mkakati ambao ulipangwa huko nyuma kwa kuanzia mwaka 2015 na unakwenda mpaka mwaka 2025, lakini hapa katikati umekuwa ukiboreshwa kadri ambavyo mabadiliko yanatokea. Shauku ya shirika na sisi tunavyoona ni kwamba hatujafikia na lengo la Watanzania kukaa kwenye nyumba bora. Hizi nyumba tunazozungumzia leo ni 1% tu ya nyumba zote za Tanzania. Tungetamani shirika hili liwe angalau lifike 50% tu, yani nyumba ifike 50% za shirika au za serikali ambazo zitakuwa zimepangwa katika maeneo mazuri na yenye heshima na ambayo yanamletea binadamu unani usawa wake. Hivyo ndivyo naweza kusema. Na meneja anaweza akamalizia.
Labda na kitu kingine ninachosema, shirika kwa sasa pia sio tu kwamba liko kwenye mikakati iliyosemwa na mwenzangu, lakini niseme pia ni kama master developer.
Ndio.
Tuna maeneo ambayo tunayo tayari, lakini tunayapanga, tunaruhusu na watu wengine wanakuja wanajenga nyumba kwa ajili ya wananchi. Leo hii tuna Safari City Arusha, nadhani mnaisikia kila siku mradi huu. Ni eneo ambalo tulilichukua shirika lakini tukalipanga na tayari mtu anapokuja anaendeleza kulingana na masharti yaliyokuwepo.
Sawa sawa. Kabla na ulikuwa unatamani kuuliza hapa. Kabla hatujamaliza, uligusia hapo kwamba kuna maeneo ambayo kuna mikoa ambayo bado haijanufaika na miradi hii ama wananchi hawajanufaika vilivyo na nyumba hizi za shirika, Kilimanjaro na Simiyu.
Kilimanjaro na Simiyu.
Pengine wananchi wa mikoa hii wanatamani kujua ni lini sasa na wao pia watafikiwa.
Lini tunaweza tukasema tumeshawafikia. Kilimanjaro kuna eneo kubwa pale ukitoka uwanja wa ndege tu wa Kia, kushoto kwake kuna eneo linaitwa Bomang'ombe.
Boma pale.
Bomang'ombe pale kuna eneo kubwa la ekari kama 100, ni kubwa ambalo muda sio mrefu kuna nyumba zitajengwa pale.
Ndio.
Simiyu iko kwenye mchakato. Kuna ardhi imesha kuwa earmarked na muda sio mrefu kuna mambo yataendelea. Naam.
Changamoto kubwa ya kutofika kwa haraka ni upatikanaji wa ardhi.
Ndio.
Nadhani kwa Kilimanjaro unajua ule mfumo wa Kiamba.
Kiamba.
Kwa hiyo mpaka uje upate ardhi ya kuja kujenga, labda unaweza kupata ardhi ya kadogo ambako huwezi kujenga nyumba za watu.
Maana Kiamba babu anamwachia mtoto, mtoto ana hivyo hivyo.
Lakini kwa Simiyu ni mkoa mpya ambao ulikuwa chini ya Shinyanga by then, tuseme sehemu kubwa ilikuwa ni Shinyanga. Kwa hiyo sasa hivi tutaingia kwa sababu ardhi pia inapatikana. Kwa kadiri tunapokuwa tunapata, rai yangu tu ambayo kwa rai yetu kama shirika kwamba mamlaka mbalimbali katika miji zirahisishe upatikanaji wa ardhi ambayo pia inakuwa ni nafuu kidogo kwa shirika kujenga nyumba.
Moja kati ya taarifa ambazo zipo pia mitandaoni, shirika la NHC leo kuna jambo na Rais Samia Suluhu Hassan, pengine ni lipi hilo?
Aha, jambo hili sio leo. Tuna jambo ambalo ni tarehe 5 ya mwezi ujao na mtalisikia.
Lisizungumzwe leo.
Lisizungumzwe leo. Tulisubiri, ni jambo kubwa, ni jambo ambalo lina manufaa makubwa kwa taifa. Naam, naweza kusema hivyo.
Wakati tunamalizia pia Maagi, wito wenu kwa wananchi, wapangaji ama watu ambao pia mnawahudumia katika huduma za shirika la nyumba ni upi?
Kwanza nitoe wito kwa wapangaji wetu wote wasome mikataba waijue. Hii itatoa visingizio kwamba hili jambo mimi silijui. Wasome mikataba yote waijue. Lakini pia kuepuka adha zinazokuwa zinajitokeza mara kwa mara, ni waombe watimize wajibu wao wa kulipa kodi. Ukilipa kodi na ukatimiza masharti yaliyopo kwenye mkataba, hutapata shida yoyote na shirika la nyumba wala umma wala serikali. Pia ni mwenzangu, na katika mazungumzo yetu tumegusia pia miradi, tuna miradi. Kuna hiyo Yumbu ni nyumba zinauzwa ni kwa ajili ya Watanzania wote. Tutoe rai pia kwamba wote wajitokeze kwa ajili ya kununua zile nyumba, sio za watu maalum, ni za Watanzania wote. Naamini kwa kufuata masharti yaliyokuwepo pale na vigezo na masharti, kila Mtanzania anaweza akapata nyumba pale. Kwa hiyo nawakaribisheni hata nyie ndugu watangazaji, karibuni kule. Sasa ndo makao makuu ya nchi. Naamini si ajabu hata tukasikia Azam makao makuu yake yamehamia Dodoma.
Na uzuri tuna bureau Dodoma.
Tayari tupo.
Sasa karibuni mnunue nyumba.
Tuna studio zetu Dodoma pia.
Karibuni, karibuni.
Lakini pia nitoe tu wito kwa wananchi, kwa wale wanaotafuta nyumba. Haya mambo ya kupita kwa mgongo wa nyuma hayana nafasi sana. Ukihitaji nyumba, naomba nenda pata taarifa sahihi kwenye ofisi zetu ambazo ziko kila mkoa. Haya ya kupita kwa watu wengine ndio hayo yanaleta shida. Kuanza kupita kwa madalali kwa kupata nini ni changamoto kubwa. Kwa hiyo niseme kama shirika la nyumba tumejipanga na tunahakiki. Na kwa mpangaji wa namna hiyo anaweza asifanikiwe, muombaji wa namna hiyo.
Lakini pia nitoe wito kwa sababu sasa hivi nadhani kwa siku za hivi karibuni mlisikia kwamba shirika la nyumba lina mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba wapangaji wake wote wanaodaiwa wanalipa kodi zao kwa kipindi hiki. Kuna wanaodaiwa wale walioondoka wakaacha madeni, wasifikiri wako salama, kwa sababu hili ni shirika la umma, ni shirika la serikali, kumbukumbu zipo kwamba unadaiwa kiasi fulani. Naomba leo hii kama wewe unajua unadaiwa, jitokeze tu moja kwa moja kwenda kwenye ofisi. Hata kama ulikuwa unadaiwa Dar es Salaam, huko Dodoma, nenda kwenye ofisi yetu ya Dodoma kwa sasa. Watakupa mwongozo wa namna ya kulipa.
Kuna watu wameondoka na madeni.
Kuna wachache tunawadai, hiyo siwezi nikakataa.
Ndio.
Wapo wachache na tulishasema tunaenda sasa kuhakikisha kwamba wanalipa. Tuna mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba wanalipa. Sasa kuepuka adha ambayo tunaiona kwamba inaweza ikajitokeza, ndio maana anasema nitoe wito kwa wananchi wote, wapangaji wetu wote wa zamani hata wa sasa, wahakikishe kwamba wanalipa madeni yao, itakuwa imeondolewa usumbufu na watimize masharti kimkataba.
Ndio.
Ule mkataba una haki na wajibu. Kuna haki yetu, kuna wajibu wetu, lakini mpangaji naye ana haki na wajibu katika ule mkataba.
Sawa sawa, nawashukuru sana.
Asante.
Cherehani, asante sana kwa kuja, asante sana pia kwa kushiriki katika mjadala huu. Bila shaka Maagi, bila shaka
Jackson Maagi.
Nashukuru.
wananchi wamepata mengi kutoka kwenu na kujibu pia maswali yale ambayo yalikuwa yanawatatiza.
Asante.
Mengine pia tumeuliza kwa niaba yao yale ambayo pia yamekuwa yakiulizwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Karibuni tena wakati mwingine na mjisikie mko nyumbani.
Asante, tunashukuru.
Asante, tutakuja mara nyingi tu na mtukaribishe.
Naam, karibuni sana.
Haya, asante.
Asante sana, shukrani sana. Ni maafisa kutoka Shirika la Nyumba la Taifa NHC, Yahaya Charani, afisa uhusiano wa habari, lakini pia Jackson Maagi, meneja usimamizi wa miliki operation, tukizungumza nao hapa kuhusiana na masuala kadha wa kadha kuhusu uendeshaji wa Shirika la Nyumba la Taifa, Shirika la Nyumba la Watanzania. Naitwa Good Luck nikiwa na Hilda. Twende mapumziko mafupi, tutarejea hapa na tukirejea ni wakati wa kutakia heri ya siku ya kuzaliwa.